Wa kifamilia umegeuka kuwa msiba katika eneo la Kiganjo Estate kule Thika baada ya baba mmoja kumwagia tindikali mke wake aliyejitenga naye pamoja na watoto wao wawili wadogo kwa shambulio lililosababisha vifo vya wote. Washirika wa familia hiyo walifariki wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 5 pamoja na vituo vingine vya rufaa. Baba huyo anayefahamika kama Martin Kamau anaripotiwa kumshambulia mke wake Phyllis Wambui pamoja na watoto wao wawili Ijumaa usiku kufuatia mzozo wa kifamilia. Kulingana na wanafamilia, tukio hilo linadaiwa kuchochewa na mgogoro wa muda mrefu wa kifamilia kati ya wanandoa hao ambao wamekuwa wakiishi katika makazi tofauti kwa miezi kadhaa. Inadaiwa kuwa Kamau alifariki Ijumaa jioni pamoja na mtoto wao wa kwanza, huku mtoto wa pili akifariki kutokana na majeraha saa chache baadaye akiwa katika mchakato wa kuhamishwa kwenda hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu maalum Jumamosi mchana.
Sisi kama watu wa Kiganjo na Thika tumehuzunika. It's really bad for us today. Ningesema we can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Violence is never a solution for any disagreement. Tukue pamoja na tuweze ku co-parent. Nimehuzunika sana.
Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana. Ni jambo la huzuni sana kwa wakaaji wetu wa hapa Kiganjo. Tumepoteza hiyo familia, kwa hivyo tunatuma rambirambi zetu kwa hiyo familia yao.